MBTV, dira ya maisha yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Allah katika Qur'an anatuambia maneno haya, asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah amekidhi asiabudiwe isipokuwa yeye na wafanyiwe mema wazazi wawili. Allah amehukumu hilo. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uf wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما kama rabbayani saghira. Allah sema amekidhi na ameshahukumu na ameshatoa wasia wake asiabudiwe isipokuwa yeye. Pili, wafanyiwe mema wazazi wawili. Kwa nini aya zote Allah anazoongelea ibada amefungamanisha na mema ya mtoto kwa mzazi wake? Waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama alaykum rabbukum alla tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana. Aya zote Allah akiongelea ni abuduni, fanyeni mema wazazi wawili. Kwa nini? Maulama wanaongelea kueleza sababu, wasema Allah akisema ni abudu mimi na wafanyie mema wazazi wawili ni kwa kuwa yeye ndo amekuumba na wazazi wawili ndo sababu ya wewe kupatikana duniani. Sababu ya kwanza, yeye amekuumba na wazazi wawili ndo sababu ya wewe kupatikana duniani. Sababu ya pili, Allah tabaraka wa taala amekupatia neema nyingi na hakuna katika viumbe atakayekupatia neema nyingi kushinda mzazi wako baada ya Allah tabaraka wa taala. Sababu ya tatu, Allah tabaraka wa taala anampatia neema hata yule anayemkosea, na wazazi wawili watakufanyia mema hata kama wewe utawafanyia uadui na ukatili. Sababu ya nne, Allah anakufanyia mema hataki wewe umlipe, yani ana haja wewe umlipe, si ati hiyo tuneemesha ili sisi tumwabudu. Tukimwabudu ni kwa faida yetu na tusipomwabudu ni kwa hasara yetu. Na hivyo hivyo mzazi wakufanyia mazuri ili wewe upate kufaulu, si yeye apate faida na wewe.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.